Kwa vile hiyo patanisho imegonga mwamba, tujaweza kupata Kendi ama Kendi, ningependa kupatia mashabiki waweza kuzungumzia hii patanisho na pia mjadala ambao ningependa kuzungumzia mambo ya mabesti kwa mahusiano ama kwa ndoa.
Opposite sex.
Unapata kwamba uko kwa ndoa, uko na mke wako ama uko na mume wako, lakini unapata kwamba huyu mke wako ako na rafiki wa kiume ambaye anamuita bestie, wanajitanga bestie. Huyu bestie anampigia simu hata usiku ukiwa pale, anamjulia hali, anasema bestie, how was your day? Hey! Eh? Na wewe mwanamume mzima unalipa rent, uko pale unasikiza mke wako akiongea na bestie, how was your day? Eh? Ni sawa kweli katika mahusiano? Eh? Kama huyu Kibeta anasisitiza ati huyu alikuwa tu rafiki, tulikuwa tunaongea tu mambo mengine, ni stories tu. Story gani unapiga saa 4 usiku na opposite sex?
Na bestie.
Eh? Ama tuseme wewe pia ni mwanamume pale nyumbani na mke wako pia anaongea na bestie, ama wewe ni mwanamume ama wewe ni mwanamke na mume wako pia ako na bestie mwanadada ama mwanamke, eh? Anampigia simu anasema bestie, kesho unakuja saa ngapi job? Wengi wao wanakuanga workmate.
Yes.
Bestie, uliweka wapi key ya drawer? Key ya drawer saa 7 usiku, eh?
Tukianua saa 7. No, Gidi, wacha nikuambie, hiyo kitu inatia uchungu.
Mambo ya niambie. Yes sir.
Hata kama hakuna mahusiano vile unavyosema, kuna kitu inaitwa heshima kwa ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Ukifika nyumbani kwako kuna boundaries.
Mm. Mm.
Either uzime simu because you just want to rest, si kwa sababu ati unaficha mambo fulani, ama hakuna haja opposite sex akupigie simu kama uko nyumbani kwako, because that is your time na mke wako ama na mume wako.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni time ya privacy yenu, kwa hivyo inafaa kuheshimiwa hiyo time.
Mm. Kwa hivyo ushauri ni kwamba ukiwa umeingia kwa mahusiano, mambo ya bestie inafaa ikuwe kando.
Inaishia huko ofisini.
You are not supposed to have a best friend of opposite sex.
Yeah, you can have, lakini ukifika nyumbani pale, that is the end.
Mm. Mm.
Ikikuwa uko nyumbani kwako, hiyo ni jurisdiction ya mke ama mume.
Mm. Haya.
Ongeeni mpaka saa 12 mkitoka kazini, hiyo mambo ishie kule.